Esma Platnumz amerushiwa povu zito huko mtandaoni mara tu baada ya kusikika akizungumza vitu kadha wa kadha kupitia interview ambayo ameifanya siku za hivi karibuni. Bila shaka ni ile siku ya birthday party ya Mama Dangote ndipo alipofanyiwa interview na kuulizwa mawili matatu kuhusiana na mahusiano yake ya sasa, lakini je, matarajio ya ndoa yapo? Kwa sababu tumemwona Esma Platnumz akiingia kwenye ndoa na wanaume tofauti tofauti alafu hazidumu na kadhalika. Kwa wengi sana wakawa wanatamani kufahamu kutoka kwake, na wengi sana wanatamani kufahamu kutoka kwake kwamba okay, ukiachana na hao wote ambao amedate nao ama ukiachana na hao wote ambao aliingia nao kwenye ndoa lakini hakufanikiwa kuwa nao mpaka sasa hivi wameachana, je, bado ana matarajio mengine? Kwa sababu unafahamu kuna wengine huwa wanakata tamaa na ndoa, kama Dida ambavyo anadai kwamba hata kama umetumia mamilioni ya pesa katika kufanikisha ndoa, lakini kama ndani hakuna amani ya nini? Si unatoka tu. Ndicho alichokifanya Queen Darleen na ndicho alichokifanya hata Dida, na anafeel proud. Haijalishi umeolewa na rais, haijalishi umeolewa na meya ama mkuu wa wilaya ama nini, haijalishi kwamba kuna hela hapo ulipoolewa, lakini kikubwa kinachomata ni namna ambavyo moyo wako kama una amani na furaha sehemu ambayo upo. Na ndio maana tunamuona Kajala pamoja na Harmonize yao yanapeta, licha ya kwamba wengi sana wanawanyoshea kidole na kuwaona kama hawako sahihi, ni kama vituko, lakini kwao wanapendana. Na Kajala anakuambia kwamba anampenda Harmonize kwa sababu dunia nzima ilikuwa kinyume na wao. Kwa hiyo yeye anaendelea kumpenda kwa sababu hakuna mtu ambaye anamuelewa Harmonize ama hakuna mtu ambaye anamuelewa Kajala ama mahusiano yao. Na ndivyo ilivyo hata kwa Esma Platnumz. Unafahamu, hatuwezi kujua ni vitu gani ambavyo vilimtoa kwenye ndoa, ila wengi sana wanasema kwamba ni yeye mwenyewe, kwa sababu mwanamke ukiona tayari ameshaachika mara mbili, zaidi ya mara mbili, jua kwamba shida ipo kwake, wala shida haipo kwa mwanaume ambaye yuko naye. Sasa kwenye hiyo interview amesikika akizungumza kwa habari ya ndoa tena, yes, mipango ya ndoa na kadhalika. Kama unavyofahamu, hivi karibuni alihusishwa yupo kwenye mahusiano na Coy Mzungu yule, na posti nyingi sana tu tunaziona za wawili hawa akiwa sehemu tofauti tofauti, na Coy alikuwa ni karibu sana na familia hiyo, na hata kuna posti fulani ile bana mtoto ananyeshwa juisi, wanaimba kwamba mtasubiri sana, mnaongoja tuachane. Kwa stories zilikuwa nyingi, lakini kumekuwa na ukimya muda mrefu sana. Coy siku hizi yupo mbali na yeye Esma, na alikuwa ni mahusiano ya muda mfupi sana, hata mwezi sijui kama yalifika. Yes, tukaona ni mambo yamebadilika tena. Sasa sijui Coy wa watu akaona kabisa hapa Esma hapana, siwezi nikamweza, ngoja niendelee zangu na mambo yangu mengine. Japokuwa kwenye comment huko anakomentiana, lakini sasa hivi sio sana. Coy amepunguza punguza ule ukaribu wa Esma. Sasa wengi sana walitegemea ama kuona pengine atatulia na Coy naye akaweza kufunga naye ndoa, sababu ni tangu aweze kuachana na yule msizo ama ndoa iweze kuvurugika pale, tukamwona Esma hataki kabisa kuexpose mahusiano yake. Kuna siku alisema yupo kwenye mahusiano lakini hataki kuyaweka wazi kwa sababu ameshajifunza akiwa kwenye mahusiano ambayo ni public, kuna vitu ambavyo vinatokea nini, unajua kufuatiliwa fuatiliwa, kudisiwa. Kwa hiyo akaamua kuwa na mahusiano private na akatuambia kabisa yupo kwenye mahusiano japo hakutujuza. Sasa tulivyomuona na Coy Mzungu tukajua pengine ndiye. Yes, kwa wengi wakawa wanasubiria vitu vingi kutoka kwao. Japokuwa kipindi cha nyuma hapo alihusishwa yuko na Uchebe, na wengine wakasema ndoa inakaribia, mpaka wengine wakawa wanasema kwamba ndoa ya Diamond pamoja na bebe wake haitofungwa mpaka ya Esma Platnumz na Uchebe iweze kufungwa. Unakumbuka, kwa sababu huyu ndiye dada mtu, kwa dada lazima atangulie, ni lazima aanze, lakini kiko wapi mpaka leo hii? Kwa hiyo amefunguka tena kwa mara nyingine, anakuambia hana mpango wa kuingia kwenye ndoa. Japokuwa kuna kipindi alisema yeye ataolewa tu, hata kama ndoa ziwe 10 ziko ngapi, lakini ataolewa. Yani haogopi tena kuingia kwenye ndoa, yuko tayari hata kama akiolewa mara 10, hata kama akiolewa mara 7. Lakini this time amesema hayuko tayari kuingia kwenye ndoa ama yuko tayari kuolewa. Na ni kwa nini amesema hivyo? Anakuambia kwanza kwa sababu aliulizwa kwamba je, huyu ambaye uko naye uko tayari kuingia kwenye ndoa? Akasema hapana. Yani huyu kwa huyu ndoa hapana. Kwa hiyo pengine Coy yuko naye tu hivi hivi lakini hana matarajio. Unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano lakini usiwe na matarajio kwamba huyo ndiye, yani for the destiny, yani kwa maana kwamba huyo ndiye future. Yani kabisa unaona hapa hamna future, ngoja tu niwe naye vivi, lakini wa kunioa mimi ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo amesema kwamba kwa huyo hapana, yani kwa Coy ndoa hapana, hapana.
Unafahamu Koi ni Mkristo, Esma ni Muislamu, kwa hapo ni kipengele kweli kweli. Kwa akasema kabisa mimi kwa huyu hapana, ina maana Koi hajafikisha vigezo vya kuwa mume wake. Anakwambia kabisa yani hivyo. Na kati Koi alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye hii familia. Nakumbuka birthday ya Taraji, yeye aliplay part kama baba, anampeleka out huko na huko, wapi wapi, Taraji anakula na enjoy na yeye, kampeleka kwenye maswimming na kadhalika. Yes, akawa na enjoy na anaenda kumchukua shule. Yani maisha yalikuwa hivyo, watu wakasema le, baba bora si ndo huyu jamani, mtoto atamsahau hadi baba yake yule Peti. Kwa sababu yupo karibu sana na yule, mpaka Peti akawa anasema jamani jamani jamani. Hivyo sasa ndo kilichotokea. Kwa wengi sana walijua pengine Esma Platnumz amepata mtu ambaye anawajali watoto, kwa huyo ndiye atakuwa baba bora ama atakuwa mume bora kwake. Lakini leo hii anakuambia kwa ndoa Koi mzungu hapana, hapana kabisa. Sasa watu wakawa wanajiuliza mbona mkaka watu alikuwa anafanya vitu vingi sana kwake na kwa familia na kwa watoto, inakuwaje sasa? Ndipo alipoanza kutiririka sasa kwa maneno, anamwambia kwamba nani wa kumuoa sasa na sio wife material. Kwa pengine Koi aliona kabisa hapa sipo, yani huyo niko naye tu hivi hivi, lakini hana ule wife material. Na ni kipengele, ni kipaji kweli kumuoa mtu ambaye tayari ameshaachika kwenye ndoa zaidi ya mbili ama moja. Hata kama atakueleza sababu, pengine anaweza akajitetea sababu sio mimi ni yule niliyekuwa naye, lakini kuna ile hali fulani hivi ya ugumu. Kuna wengine huwa ana pretend sana kipindi cha mahusiano, lakini wanapoingia ndani huko mambo yanakuwa yanabadilika. Pengine hata Esma yuko hivyo na ndio maana wanakuwa hivyo. Sasa huyu hapa mwingine alicomment akasema kwamba apumzike kwanza, Mungu atampa mwema zaidi, yani kwamba apumzike kwa sasa, asiingie kwenye ndoa. Huyu anasema nani anaoa matatizo haya? Kwa watu wanamuona Esma ni kama matatizo. Kwa hiyo kwa hiyo hata kama asiolewe akae tu hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye atakubali kumwoa Esma, unaona ni kama matatizo. Mwingine akasema basi amwache kaka yake aoe, sio sababu yeye hataki ndo awe analeta figisu kwa kila mwanamke wa kaka yake. Umeona? Anambia kama yeye hataki kuolewa basi atulie na amwache kaka yake Diamond Platnumz aweze kuoa. Sio kwamba anaingilia kwa kuwa mahusiano yake yamemshinda basi anakuwa anaingilia hadi mahusiano mengine ya kaka yake na kuleta figisu figisu kwa wale wanawake ambao wanakuwa karibu ama wanahusishwa kuwa kwenye mahusiano na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa wengi sana wametoa hapa yao ya moyoni. Mwingine akasema hasa unadhani akiolewa sasa itakuwaje? Na wakati yani ni mtu ambaye ana kila kitu, ana nyumba, bana, ana miradi yake, ana watoto. Sasa anachokitaka kwenye ndoa ni nini? Na ndio maana aweza akakaa, kwa sababu akiangalia na watoto wakubwa tu. Sasa kwenye ndoa anafuata nini? Ana pesa, unajua. Mwingine akacomment akasema kwamba yes. Mwingine akacomment akasema washaachana kitambo na huyo pia, yani atakuwa mzungu naye alishaachana naye. Huyu hapa anasema ndugu wa dada yake hawataki mambo ya ndoa jamani, lakini kikubwa wana watoto wamezaa. Yani ndugu na dada yake hawataki mambo ya ndoa. Mwingine akasema leo kabananishwa dadangu mpaka kashindwa cha kuongea. Na ni kweli kwenye hiyo interview ukijaribu kuangalia kwa ukaribu zaidi Esma anavyopigwa yale maswali kwamba ni kwa nini sasa bana umemwacha Koi, unasema huna mpango na ndoa na yeye, wakati Koi alikuwa anajitoa kweli kweli. Koi alikuwa karibu na watoto wako, especially Taraji, alikuwa anaenda kumchukua hadi shule ya mara huku shopping, mara birthday, anampeleka kula kwenye ma restaurant huko na kadhalika. Imekuwaje Esma ni kama alikuwa anaona aibu hivi reaction yake, yani uso wake ni kama alikuwa anaona aibu katika kuyajibu yale maswali. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakificha. Mwingine akacomment akasema sio hauna mpango wa kuolewa na wa kukuoa mwenyewe hayupo, kwa tu tofautishe kwa kwamba hivyo. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo anataka kusemaje kuhusu Mgurubenga, sijui ndo nani huyo. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kimemkuta Esma Platnumz huko, watu wanamwakia wanamwambia akae tu atulie, kwa sababu hata wa kukumuoa mwenyewe hayupo kutokana na tabia zake ambazo ziko hapa. Watu siku hizi wanaangalia ma wife material na sio wife tu as a wife, hata kama ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, kama kuna vitu ambavyo vinakosekana vya yeye kukamilika kuwa mke, basi utaendelea tu kukaa hapo. Hebu achilia comment yako, nayo unamshauri vipi Esma Platnumz kwenye suala la kuolewa kwa mara nyingine tena, ikiwa tayari ndoa zake kama mbili tatu hivi tayari zimeshavunjika. Ndoa ya kwanza Ya yule baba Taraji, Tahia, I mean Tahia yule mtoto wake wa kwanza. Ndoa ya pili ni ya Petimani, ndoa ya tatu ni ya Msizwa, na zote zimevunjika. Na hakuna kwamba eti mume alifariki, hapana, wote waume zake wote wapo na wanaendelea na maisha yao mengine huko. Sasa je, unamshauri aolewe tena ama akae tu kwa sababu kama watoto wanaona kama pesa anazo na kusurvive na survive? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.